Info Channel. Subscribe now.
Kama na mimi.
Bwana fresh. Bwana moja kabisa kwanza nataka nikuulize kuhusiana na umejiandaa vipi na performance ya leo.
Nimejiandaa vizuri na timu yangu nzima. Ngoma ni kali. Umeona tuna surprise kibao, yani wategemee tu mambo mazuri mashabiki zangu.
Sawa sawa. Maana leo ukizingatia ni kwamba kama vile Afrika nzima inakuwa inawaangalia leo bwana. Na jukwaa la leo kidogo naona kama vile lina utofauti, wewe unaliona. Kwa hiyo una surprise yoyote ile ambayo umeiandaa?
Surprise ipo. Ipo. Cha msingi kama nilivyosema, watu wasubiri tu mazuri mengi kutoka kwangu.
Sawa sawa. Bwana, kuna kazi yoyote mpya ambayo labda unaweza ukaintroduce hivi karibuni au hata leo labda?
Nimetoa nyimbo juzi inaitwa Motoni Kumedamshi.
Unaonaje mapokezi yake?
Mapokezi yake ni mazuri, watu wameipokea vizuri. Ngoma inaenda taratibu, Mungu anasaidia.
Sawa sawa. Alafu pia vile vile bwana Brother Dulla, hivi karibuni tu ni kwamba nakumbuka ulituambia kwamba ulipata matatizo siku yako ya birthday, siku moja kabla. Hebu tuelezee kiundani zaidi nini hasa kilitokea?
Nilienda tu kumfuata mwanamke wangu sehemu, ilikuwa ni Tabata. Watu bonja tumepaki hivi, watu wakapasua vioo vya gari, wakatoa mapanga, bunduki, wakatuchukulia mali zetu. Muhimu tu nimebaki mzima, vitu vingine ni vya kununua tu. Lakini kama ungesema waniachie simu wanitoe jicho ingekuwaje? Kwa madam nimebaki mzima, nimshukuru Mungu.
Ila mali zimepotea. Kuna baadhi ya vitu labda walichukua, ndio.
Ya walichukua simu S9, walichukua iPhone 6, wakachukua na kamera, wakachukua na laptop na hela kama 600,000 hivi.
Oh, aisee, pole sana. Lakini ukiachana na hilo, je, kuhusiana na mziki wako kwa sasa hivi unavyoona wa Singeli, una plani zipi ukiwa wewe kama King of Singeli kwa hapa Tanzania? Una plani zipi za kuusogeza mziki huo kwenda kimataifa zaidi?
Plani zipo nyingi sana. Mimi pamoja na management yangu yote kwa pamoja tunapambana kuhakikisha kwamba Singeli inakuwa international. Na naamini inawezekana, sababu hata mbuyu alianza kama mchicha, kila kitu kinawezekana.
Je, kuna plani zozote za kufanya kazi na wasanii wengine labda nje ya nchi?
Ya hizo plani zipo.
Labda msanii gani ambaye wa nje unatamani kufanya naye kazi hivi karibuni?
Natamani kufanya na wengi sana.
Kama
Natamani kufanya na Wiz Kid. Natamani kufanya na Eddy Kenzo. Wapo wengi wasanii.
sasa hawa wakina Wiz Kid, Eddy Kenzo, je, ni kwamba unawapeleka, unapita katika njia zao au unawaleta huku kwenye Singeli?
Na tutakapoingia studio kila kitu ndio huwa kinajulikana. Kwa hivi juu juu huwezi kujua, ila mkishaingia studio chochote kinaweza kutokea.
Bwana, salute sana. Bwana, kuna DM tumeona ukiwa mna chat na Wiz Kid, ni kwamba ulikuwa una chat naye na kwamba kama vile kuna kazi hivi inakuja. Unaweza ukaelezea vizuri kuhusiana na hilo?
Swali hili limekuwa nikiulizwa sana.
Ndio.
Najisikia vibaya, yani huwa hili inakuwa watu kama waamini, kwa sababu mimi naona kitu cha kawaida. Wizkid na Diamond ni watu ambao washikaji wanafuatiliana. Kama Wiz Kid anamfuatilia Diamond, ni rahisi kunijua mimi, sababu mimi napanda na Diamond mara nyingi kwenye show. Kwa hiyo ni hivyo. Kazi ipo na itatoka.
Kwa hiyo wale kwa mashabiki wako wote sasa hivi watarajie kazi muda wowote kati yako wewe na Wiz Kid.
Ya, watarajie kazi.
Hiyo itakuwa ni ngoma ya aina gani labda?
Singeli.
Bwana, salute sana. Hiyo itakuwa ni moja kati ya kazi ambazo zitabadilisha game ya Singeli kwa ujumla.
Ya.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.